Bana, moja kati ya story nyingine ambayo imetrend weekend hii hapa, mimi na Ali, au sio, ni kutoka kwenye Snapchat ya Dogo Janja. Aliandika kwamba inatokea siku tumelala kama hivi, alafu wote mnaamka na furaha, alafu mnaambiwa Janja hayupo nanyi tena duniani. Hatuombei, lakini faradhi ni lazima.
Huwa kifo ni lazima, ndio nachomaanisha hapo.
Okay. Sijui nitakumbukwa kwa kipi, ila insha Allah atujalie mwisho mwema. Allah atujalie mwisho mwema. Lakini pia akaendelea kuzungumza kwamba nalala nisipoamka ni Mungu kapenda.
Jamani, mbona kama anatutisha?
Always love. Janjaro alikuwa anamaanisha nini hapa?
Mimi ni mtu ambaye nimekuwa nikiwaza sana mwisho utakuwaje, mwisho wangu. Ni mtu ambaye kwa sababu hata dini yangu inaniambia niwe naomba mwisho mwema mwisho wa siku, lakini vitu hii ni faradhi ambayo kila nafsi lazima itakutana nayo. So kikubwa ni kuombeana mwisho mwema, na je, nikiondoka watakukumbuka? Kama umemwacha mama yako, je, wale marafiki zako watakuwa wanamwangalia mama yako? Inabidi ukiona ile utakuwa na imani na utamkumbuka Mungu. So na sisi kama unavyojua ni vijana ambao tumepita vioni huko. Ujumbe ni kwamba mwisho wa siku hii ni faradhi, na kama unaondoka basi jitahidi siku unaondoka watu wajue kwa nini uliishi pia. Kwa hiyo mwisho wa siku ni vijana kutengeneza legacy ambazo zitakumbukwa.